Kwingineko, huku Kenya ikiungana na ulimwengu mwezi Februari kuadhimisha siku ya maeneo chepechepe duniani, Ziwa Jipe katika kaunti ya Taita Taveta ambalo ni kitega uchumi kwa wakazi wa sehemu hiyo huenda likaangamia iwapo hatua hazitachukuliwa kulilinda. Wavuvi na wafanyabiashara katika sehemu hiyo ya Taita Taveta sasa wana hofu ya maisha yao kuathirika iwapo ziwa hilo litadidimia. Bernard Maranga anaarifu zaidi.
Tunatoka na malapa.
Tumezuru Ziwa Jipe katika kaunti ya Taita Taveta hapa Kenya, linalopakana na nchi jirani ya Tanzania. Ziwa hili ni hifadhi muhimu ya kimazingira na chanzo kikuu cha maji katika sehemu hiyo, na hivyo basi linanufaisha haswa wavuvi na wafanya biashara kama mbinu ya kujiendeleza kimaisha.
Hali baharini imekuwa tete, imekuwa mbaya, imetokea kazi ya uchukuzi ya kusafirisha mzigo Tanzania, so huwezi ukaacha. Unajua, kwa njia moja ama nyingine hiyo pia itakuingizia kipato.
So, hii kazi naifanya kwa sababu nanipa mapato. Nikiingia baharini, nikitoka nauza samaki, nasomesha mtoto wangu na ingine napata chakula.
Kuna mama kujishughulisha na kazi kama hii ina faida kwa kina mama, kwa sababu kuna majukumu mengine huwezi fanya kama huna kipato, lakini kwa sababu ndio kipato tunachotegemea.
Lakini kadri siku zinavyokwenda, ziwa hili limeendelea kuathirika kutokana na uchafuzi wa mazingira yake, na hivyo maisha ya wavuvi hawa yamekuwa magumu.
Kwa hivyo sasa hivi tunaanza kuwa na hofu kwamba hii maji ikienda tutarudi kwenye ile ile shida ambayo itakuwa ni by mwezi wa tatu. Kama kutakuwa na mvua mwezi wa tatu, tutarudi kwenye ile ile shida ya maisha ya Jipe kuendelea kuwa ngumu.
Jambo la kwanza, hii mazingira yenye tunafanya kazi hapa vile unaona hivi, jambo la kwanza hata choo yenyewe ndio hatuna. Pili, hizi vibanda zenye tuna keti hii tunafanya kuziba tu angaa jua, lakini kukinyesha mvua ni shida kwa kweli. Ukifika hapa kipindi cha mvua, wamama wakiwa wamekaa hapa ni shida tupu.
Cha kustaajabisha ni kwamba upande wa Kenya ndio umeathirika zaidi, kwani kuna mmomonyoko wa udongo ambao unasombwa hadi kwenye ziwa hilo.
Naomba kwamba hata serikali ya kaunti iweze kutilia mkazo ufugaji wa samaki ili wavuvi hawa wakarejelee kwamba waende wakafuge samaki, wapatie ziwa hili nafasi ya kuweza kurejelea hali yao ya zamani kwa viwango vya samaki na hata hali zingine.
Samaki wanaovuliwa ni wadogo ambao wataalamu wa samaki wanasema hawajakomaa, na hali hii pia imeathiri biashara yao, kwani wateja wanataka samaki wakubwa.
Most of these fishes actually are not allowed to reach maturity age. And what has been done in other lakes like Lake Naivasha, we've earned some seasons called closed seasons, whereby fishermen are not allowed to fish for a period amount of time, mostly 3 months or 6 months.
Nikiripoti kutoka Ziwa Jipe katika kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Bernard Maranga.